Shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Sasa nipo najiandaa naenda kazini hapa. Naweza nikakupigia baadaye kidogo?
Ah, mwanangu wewe unachoka, inabidi mtafutie dada wa kazi awe anakusaidia kuosha vyombo, kupika.
Sasa mama, wadada wenyewe wa siku hizi hao wanaweza kazi kweli?
Wewe hilo swala niachie mimi, sawa?
Mimi kuliko kukaa na mtu mzembe bora nikae mwenyewe nipige deki, nioshe vyombo.
Niachie mimi mamako, nitamalizana nalo. Wewe usijali, niachie mimi, sawa eh?
Aya, mimi nakuachia wewe mamangu.
Haya mwanangu, nakupenda.
Haya.
Ewo onye hụrụ di m anya. Ewo onye hụrụ.
Nani tena? Nani?
Nyanyenye.
Eh?
Nyanyenye.
Ya nini?
Pamoka.
Marahaba, wewe nani?
Melea.
Vimelea umevitoa wapi tena?
Mama ameniagiza kwako.
Dada wa kazi. Karibu, karibu. Karibu. Karibu ndani. Karibu, karibu. Karibu. Mama yupo chapu, yaani asubuhi tumeongea, jioni kamleta.
So full of suffering, so full of.
Sasa unasikia? Mimi namalizia kufaili sasa hivi na kutumia ripoti ile. Usiwe na wasiwasi, mimi nishazoea vitu vyangu hivyo.
God have mercy upon us.
Usiwe na wasiwasi.
Kaka samahani. Nilikuwa nimeshamalizia hapa, nilikuwa nauliza kama chumbani umeweka vitu vyako vizuri nikasafishe.
Kuweka vitu vizuri chumbani. Sina uhakika, hebu twende tukaangalie wote kama vitu vipo vizuri, twende. Tukaangalie wote. Hii acha hapa.
Oh, what a wicked world. Oh, what a painful world. So full of suffering, so full of sorrows. Oh, what.
Hello mama.
Halo mwanangu.
I say huyu binti kazi anaiweza.
Eh?
Kazi anaipiga vizuri. Yaani imepigwa na butwa au bumbwazi kabisa.
Nilikwambia acha we.
Nitaka nishangae tangu lini mama yangu akawa amekosea au koseaji?
Acha bwana.
Ulisema watu wapi?
Kaskazini huko.
Kaskazini. Na amezini kwa kasi kweli.
Ndio.
Ila spidi sio mchezo. Kati kati kati.
Afu umenikumbusha. Aliniambia kwamba amesahau dawa zake huyo.
Kasahau dawa zake. Dawa gani tena?
Zinaitwa sijui ARV, sijui VAR, kitu kama hicho.
Yeah, nani LB?
Ila nimemtuma boda hapo, amesema analeta unakaa Sinza gani?
Makaburini.
Mzee, mzee wangu. Shikamoo.
Wewe nani wewe?
Samahani mzee wangu, mimi ni kijana wako.
Sina mtoto mimi mgumba.
Samahani.
Nini?
Yaani mimi ni kijana wako ambaye nilikupigia jana usiku.
Jana usiku umenipigia?
Nilikupigia jana kwenye simu.
Mke mkubwa au mke mdogo?
Ah, nilikupigia kwenye simu.
Kwenye simu. Sina simu mimi. Na wewe halmashauri niache.
Mzee wangu, samahani, samahani. Naomba unisikilize.
Ehe.
Yaani mimi ni mmoja wa wale vijana wako tuliopita kule kwenye yale majina sita yaliyorudi kwenye kura za maoni kule kwenye chama.
Majina sita.
Kwenye chama kule.
Mbona sikujui umepitaje pitaje? Sijai kuona jimboni mimi.
Yaani mimi mara nyingi nakuaga kwaga hapa, ila mara nyingi huwa nakuwa nje hivi.
Unakuwaga nje.
Nje.
Rudi nje.
Samahani. Samahani mzee wangu.
Ehe, ehe.
Sawa.
Samahani. Yaani mimi nilichokuwa nakihitaji kutoka kwako, nilikuwa naomba uniunge mkono kwenye
Nikuunge mkono. Sio daktari mimi. Rudi Mloganzila unaungaga mikono.
Mzee,
Tu nenda kwenye pointi.
naomba unisikilize. Sawa. Yaani nahitaji support yako kwenye hili. Naomba unisaidie, yaani unisupport, ndio.
Support. Si support watu ambao siwajui mimi. Na support mtu ambaye anajielewa. Wewe umesoma kwanza, una elimu?
Mimi na elimu ndio, yaani mimi nimenyooka, nina elimu iko hivi.
Umenyoka.
Ndio.
Una elimu gani?
PhD.
PhD. Unaitwa nani?
Amen.
Emedi. Alafu na PhD.
Ndio.
Kwa nini nikikuchagua utafanya ududu ududu?
Amna, mimi siwezi kufanya ududu mzee wangu. Mimi na uchungu na uzalendo na hii nchi.
Una uchungu au una uzalendo? Chagua moja, vikai pamoja hivi. Kwa hiyo wewe ni mzalendo kabisa kabisa.
Mzalendo kabisa. Kabisa.
Sawa, kama wewe ni mzalendo, Tanzania anacheza tarehe 2, anafungua mashindano ya chani, anacheza na nani?
Na Burkina Faso.
Burkina Faso.
Ndio.
Uwanja gani?
Benjamin Mkapa mzee wangu.
Saa ngapi?
Saa 2 usiku.
Nani anaonyesha?
DSTV.
DSTV channel namba ngapi?
Namba 227.
Kifurushi gani?
DSTV bomba tu.
Shilingi ngapi?
27 peke yake.
Upo vizuri, upo vizuri.
Asante sana.
Umelipia DSTV?
Yaani mpaka nakuja kwako nimeshalipia.
Kura umepata? Kura umepata?
Asante.
Ulisema unaitwa nani Kivuyo?
Naitwa Emedi.
Emedi. Ah, na PhD kweli kweli. Upo vizuri.
Asante sana mzee wangu, asante.
Nyie ndo taifa la kesho. Nyie ndo mmeshika hii nchi.
Kabisa kabisa mzee wangu. Yaani kabisa. Sasa mzee wangu umekula kwanza?
Ah, tangu lini nimeanza kujali shibe yangu?
Sasa unajua nyinyi wazee kwa lazima tuwajali.
Mtujali eh? Nipe hiyo staff tie hiyo.
Samani na hiki kidogo umeona? Nikitoka hapa utanipa account namba yako alafu nitajaribu kukuwekea.
Ah, una keshi eh?
Sina cash.
Utaniwekea. Haina kura umepata?
Nashukuru sana mzee wangu. Asante sana.
Kura?
Asante sana.
Ah.
Mzee Kipingu. Mambo yako hayo unaoshamuokota kijana hapa.
Na nili? Hebu tumsikize mzee basi. Hebu kuwa na heshima basi.
Huyu mzee amnazo. Mwezi mchanga huyu. Ona. Ring ring.
Usifanye nachekaga ukifanya hivyo. Usifanye nachekaga, niache.
Sio?
Kwa mzee sio mjumbe.
Una kazi hapo.
Mimi basi naelekea hivi nani?
Umesikia mzee? Subiri kwanza.
Sio?
So, unaenda hivi?
Kura umepata?
Sawa, haina shida, nenda.
Mambo yake huyu. Hamna kazi hapo.
Nipe hata nauli basi naenda. Waiter! Si nimekwambia uongeze. Hmm? Yaani wewe ni waiter afu mimi ndo nimemsubiriaji kweli? Ina tafsiri gani hiyo? Ah. Hela za kwangu natumia mimi mwenyewe. Hakuna binti, hakuna nani. I'm selfish. Nauza samaki maana yake hiyo Kiingereza hiyo.
Bosi. Bosi. Mzigo.
Sikia, umemwona binti yule?
Ah, yule.
Kamsikilize.
Msikilize. Asipoongea.
Kata simu, itakuwa ni dharau hiyo sasa. Kata simu. Msikilize, msikilize. Sio kwamba namtaka, no. Ni ukarimu tu. Sisi kama Watanzania lazima uwe mkarimu. Hata Benzema anajua hili swala. Simtaki mimi. No. Love story sio nini? Dada mrembo. Yaani sio kwamba namtaka, sio ni hapana. Yaani swala ni kudumisha muungano. Sisi kama Watanzania tupendane, solidarity, courtship, civics hiyo.
A few moments later.
Madam. Madam. Nimelewa. Mimi naenda nyumbani. Wewe ukitoka hapo unaenda wapi wewe?
Popote unapoenda tunaenda, sawa?
Ah, kivuli.
Utafika.
Sasa mimi kazi nitaiweza kweli? Mbona nishalewa sana.
Yaani ondoa shaka, utaiweza. Twende tu nyumbani, sawa?
Tulie, unaiba ulinzi. Eh? Unajua hichi kitu kina thamani kwenye maisha yangu kiasi gani? Hii ndio kinga ya maisha yangu. Alafu binti, wenzako huwa wanaiba baada ya tukio. Wewe unafanya tukio kabla ya tukio.
Jesus!
Ah, umekunywa bia zangu ngapi?
Sita.
Bia sita. Una uhakika sita? Aya, raundi sita hizo, panda kitandani.
Eh?